70 AD. Four Roman legions surround Jerusalem. At the command of General Titus, they destroy the city and its temple. Over a million people perish. The Fall of Jerusalem, a story of lost opportunities and forgotten warnings. An omen.
This is how Jerusalem welcomes us.
Tribune Messala's promised there'll be no trouble.
I've spoken to prominent citizens. Your safety is their highest priority.
Chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ndiyo somo letu tutakalokuwa nalo katika siku hii ya leo na mchana huu wa leo, tuweze kuangalia mtazamo halisi wa Biblia juu hasa ya swala linalohusu chukizo la uharibifu, au kwa lugha nyingine the abomination of desolation, chukizo la uharibifu. Katika kuangalia somo hili kuna mitazamo mingi ya wasomi wa Biblia pamoja na wanazuoni na wanatheolojia walioweza kuleta mtazamo wao katika nadharia hii ya chukizo la uharibifu. Wengi katika kueleza chukizo la uharibifu wameeleza wakijikita hasa zaidi juu ya ibada ama kusimamishwa kwa ibada ya Jumapili mahali pa ibada ya kweli, yani Sabato ya Yehova. Kwa hiyo wengi unapozungumza suala kuhusu chukizo la uharibifu, moja kwa moja wanapeleka akili yao haraka katika siku ya ibada ya jua ama Sunday ama Jumapili. Lakini leo tutaweza kuangalia mtazamo halisi wa chukizo la uharibifu kama lilivyofunuliwa na maandiko matakatifu. Biblia itatuambia maana halisi ya chukizo la uharibifu. Hatutatumia akili zetu wala ufahamu wetu kuweza kujifunza somo hili, lakini tutaweza kutumia maandiko matakatifu menyewe yaweze kutueleza na kutufunulia habari hizi. Kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, unapofuatilia somo hili, tukuombe kwanza usubscribe hapo chini katika kengele hiyo, na zaidi sana omba Mungu akuongoze kwa Roho yake Mtakatifu wakati unapofuatilia ujumbe huu muhimu. Somo hili ni muhimu sana katika masomo mengi ya unabii, na somo hili limebeba takribani kiwango kikubwa cha unabii ambao unalengwa zaidi katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ni somo muhimu na somo nyeti, ni kati ya mada nyeti ambazo watu wa Mungu tunapaswa kukaa chini na kutuliza akili zetu kwa maombi tukiwa na imani, ili Bwana atufunulie habari kubwa namna hii. Kinyume chake, tusipofahamu chukizo la uharibifu, basi chukizo la uharibifu litasimama pasipo kuwa na habari yoyote. Hivyo Mungu na tuongoze tunapoendelea kujifunza somo hili, ili Bwana aweze kusema nasi na kutufunulia siri hii kuu. Chukizo la uharibifu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 24 ndipo tutakapojenga mzizi ama msingi katika somo la leo au chukizo la uharibifu. Mathayo sura ya 24 mstari wake ni wa 15. Biblia itaweza kuweka msingi hapo, kisha tutaona maana halisi ya chukizo la uharibifu kama lilivyofunuliwa na maandiko matakatifu au Biblia. Chukizo la uharibifu, wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake, wakati Yesu akizungumza na wanafunzi wake, akiwa ameketi nao mahali fulani, wanafunzi wanakuja wanamjia Yesu, kisha wanamuuliza kwamba awaonyeshe habari ama dalili za kuja kwake mara ya pili. Na wanapomuuliza swali hilo, Kristo Yesu hakukawia kuwajibu, lakini anaanza kwanza kuwaonyesha baadhi ya matukio ambayo yatatangulia pale kabla ya ujio wake wa mara ya pili anapokuja kwa ajili ya kuokoa ama kuhukumu ulimwengu. Yesu anatangulia kutoa matukio hapo mbele, anatoa matukio ya njaa, matukio ya vita, tauni na kadhalika. Lakini mstari wa 15 anasema kile ambacho kitawafanya watu wafahamu kwa hakika wakati umetimia, na wafahamu kwa hakika ni wakati wa kujiweka tayari, ni swala la chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu limefunuliwa mara ya kwanza kimwili pale Yerusalemu baada ya kuzingirwa kwa majeshi ya Warumi. Lakini mtazamo mwingine wa Yesu haukuishia hapo, maana unabii huu wa chukizo la uharibifu, unabii huu unaohusiana na chukizo la uharibifu, Yesu aliueleza katika mtazamo mrefu, ama ulikuwa ni unabii uliyeenda mbali sana hata wakati wa mwisho wa ulimwengu. Ndicho Yesu alichokionyesha katika unabii huo, maana ni moja ya dalili za ujio wake mara ya pili. Mathayo sura ya 24 mstari wake ni wa 15. Biblia takatifu inatuambia, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye nyumbani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Danieli ndiye aliyekuwa nabii wa kwanza kufunua habari za chukizo la uharibifu, na hivyo Kristo Yesu, kwa sababu ndiye aliyeweza kuleta maono hayo kwa Danieli, anawakumbusha wanadamu, anawakumbusha wanafunzi wake ya kwamba lipo jambo lililosemwa ama lililonenwa na nabii Danieli katika unabii. Wakati Danieli anaonyeshwa maono makubwa, kuna jambo kubwa aliloonyeshwa, na jambo hilo ni chukizo la uharibifu. Na chukizo la uharibifu, kama tutakavyoona huko mbele, ni jambo kubwa katika unabii wa Danieli. Unabii wa Danieli umelenga zaidi katika pointi ya chukizo la uharibifu, na ndio maana neno chukizo la uharibifu limetajwa takribani mara tatu katika kitabu cha Danieli, ikiwa na maana mzizi mkuu wa kile kitabu ulikuwa umepointi kutuelekeza katika chukizo la uharibifu, kulifahamu namna litakavyosimama, namna litakavyokuja, namna litakavyotenda kazi. Sasa nini maana halisi ya chukizo la uharibifu kwa mujibu wa maandiko matakatifu au Biblia? Nini maana halisi ya chukizo la uharibifu kwa mujibu wa Biblia? Ili tuweze kuelewa maana halisi ya chukizo la uharibifu, lazima tuelewe kwanza tafsiri ya chukizo katika maandiko matakatifu. Lazima kwanza tuelewe tafsiri ya chukizo katika Biblia au maandiko matakatifu.
Chukizo kwa mujibu wa Biblia ni neno lililotumika hasa kuonyesha kile kinachomchukiza Mungu, na kile kinachomchukiza Mungu ni ibada kwa miungu au sanamu. Chukizo ni neno ambalo lilitumika hata katika unabii wa Danieli. Chukizo katika Biblia lilimaanisha, kwa mujibu wa Biblia lilimaanisha neno lililotumika hasa kuonesha kile kinachomchukiza Mungu, na kile kinachomchukiza Mungu ni ibada, sio kitu kingine, bali ni ibada ya miungu mingine au ibada ya sanamu. Na hivyo tutaenda taratibu, hatua kwa hatua. Kuna baadhi ya maandiko matakatifu katika Biblia ambayo yataweza kutuonyesha maana halisi ya chukizo ili tuweze kujenga msingi katika somo letu, kwa sababu mara nyingi ulimwengu leo umekuwa na mafundisho mengi sana, imekuwepo mitazamo mingi sana juu ya suala la chukizo la uharibifu. Wengi unapozungumza swala la chukizo la uharibifu wana dhana nyingi. Wengi wanasema ni ibada ya Jumapili kusimama patakatifu, ni ibada ya Jumapili kusimamishwa, ama tangazo la Jumapili ndilo chukizo la uharibifu. Sasa Biblia inatoa mtazamo gani? Na wakati unaposikiliza ujumbe huu, ondoa misimamo ya kidini, ondoa udhehebu, kwa sababu udhehebu ndio umefanya watu wengi leo wafungwe katika vifungo vya shetani vya udanganyifu. Shetani amewafunga watu katika vifungo vya udhehebu ili wasiweze kuona mwangaza na nuru iliyoko mbele. Kwa hiyo unaposikiliza ujumbe huu, ondoa zana kabisa ya udhehebu, ondoa kabisa zana ya Laodikia, yani kusema ya kwamba umetosheka au umelizika. Kwa mujibu wa Biblia Takatifu, neno hili zuri sana, Biblia Takatifu inatuambia maana halisi ya chukizo. Tutaanza na kitabu ni cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 23 mstari wa 13. 23 13, Wafalme ni wa Pili. Biblia Takatifu inasema, Biblia inasema, na mahali pa juu palipokuwa mbele ya Yerusalemu, palipokuwa upande wa kuume wa mlima wa uharibifu, alipopajenga Suleimani mfalme wa Israeli kwa Ashtorethi chukizo la Wasidoni, na Kemoshi chukizo la Moabu, na Milkomu chukizo la wana wa Amoni. Mfalme akapanajisi. Mfalme akapanajisi. Hapa tunaonyeshwa machukizo matatu. Machukizo matatu. Tunaonyeshwa machukizo matatu. Moja, tunaonyeshwa Ashtorethi, chukizo la Wasidoni, na Ashtorethi alikuwa ni mungu wa Wasidoni. Lakini pia tunaonyeshwa chukizo la pili, Kemoshi, chukizo la Moabu, yani mungu wa Moabu. Lakini pia Milkom, chukizo la wana wa Amoni, yani mungu wa wana wa Amoni. Hapo unaweza kuona tafsiri mojawapo ya chukizo ni miungu mingine ambayo Biblia inaitaja, inaipa jina. Neno chukizo linatumika katika Biblia kuipa majina miungu mingine ambayo ilikuwa kinyume cha Mungu wa kweli. Ndiyo maana Biblia inaita chukizo la Waamoni. Hasemi moja kwa moja ni Mungu wa Waamoni, ila anatumia neno chukizo. Fuatana nami ndugu msikilizaji wa channel hii tuweze kuelewa na kupata mantiki halisi ya Biblia juu ya chukizo ama maana halisi ya chukizo la uharibifu. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wake ni wa 5 hadi wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema, kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni, na Milkom chukizo la Waamoni, chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa ukamilifu kama Daudi baba yake. Suleimani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni na kadhalika. Ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhahabu. Suleimani alinaswa katika utumwa wa kuabudu miungu, na Biblia inatuambia miungu hiyo ambayo Suleimani aliweza kuwajengea madhabahu inaitwa chukizo. Chukizo. Taratibu mpendwa, unaweza kuona hapo tunaanza kuiona maana halisi ya chukizo, kwa sababu Danieli anaonyeshwa chukizo la uharibifu litasimama, na maana halisi inabidi tuielewe katika Biblia hiyo hiyo ituonyeshe maana halisi ya chukizo. Maana kama tusipoelewa maana ya chukizo, tutadanganywa na shetani na kufungwa katika vifungo vingine vya udhehebu, na hatimaye tutajikuta chukizo halisi linasimama bila habari yoyote. Wafalme wa Pili sura ya 21. Wafalme ni wa Pili sura ya 21 mstari wake ni wa 23. 21, 23, Wafalme ni wa Pili. Biblia Takatifu inasema, akaiendea njia yote aliyoiendea baba yake, akazitumikia sanamu alizozitumikia baba yake, akaziabudu. Akazitumikia sanamu alizozitumikia baba yake, akaziabudu. Akaziabudu. Biblia inatuonyesha ibada hapa ambayo kuna mtu anatajwa ambaye aliyeabudu ama aliyetumikia sanamu ama ibada ya sanamu ambayo baba yake aliifanya ama aliitumikia. Biblia inatuonyesha. Sasa jibu inapatikana katika Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wake ni wa 30. 15:30, Wafalme ni wa Kwanza. Biblia inasema 15, Wafalme wa Kwanza 15 mstari wake ni wa 30. Biblia Takatifu inasema, kwa sababu ya makosa yake Yeroboamu aliyoyakosa, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, kwa sababu ya chukizo lake alilomchukiza Bwana Mungu wa Israeli, hata kumghadhibisha. Chukizo la Yeroboamu ndilo linalozungumzwa hapa, chukizo ambalo mfalme Yeroboamu alilisimamisha na kulisimamisha chukizo hilo. Biblia inasema aliwakosesha Israeli wote na akamghadhibisha Bwana. Ni chukizo gani Yeroboamu aliweza kulisimamisha? Chukizo gani Yeroboamu aliweza kulisimamisha? Hapa tunaangalia muktadha halisi wa neno chukizo ili tukapate muktadha halisi wa chukizo la uharibifu. Hapa tunapata mfalme Yeroboamu anasimamisha chukizo, na kwa kusimamisha chukizo hilo anawafanya Israeli wote kukosa, yani anakosesha taifa zima la Israeli. Sasa chukizo alilosimamisha Yeroboamu lilikuwa ni chukizo gani? Sura ya 14 mstari wake ni wa 7 hadi wa 9 unatupa majibu. Sura ya 14 Wafalme wa Kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Biblia inasema, nenda umwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikaulalilia mbali ufalume toka nyumba yake Daudi na kukupa wewe, walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi, aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu. Lakini umekosa kuliko wote waliokutangulia, umekwenda kujifanyia miungu Umekwenda kujifanyia miungu mingine, umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Kumbe mfalme Yeroboamu alisimamisha ibada ya miungu mingine, ambayo ibada hiyo ya miungu mingine inaitwa chukizo, ambalo aliwakosesha Israeli wote. Kwa hiyo chukizo ni ibada ya miungu. Biblia itaendelea kutujibu na kutuambia. Biblia iko wazi kabisa. Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 7 mstari wa 30. Yeremia sura yake ni ya 7 mstari wa 30. Biblia pumzi ya Mungu aliye hai inasema 7:30 Yeremia, maana wana wa Yuda wametenda yaliyo maovu machoni pangu, asema Bwana, wameweka machukizo yao ndani ya nyumba hiyo iitwayo kwa jina langu, hata kutia unajisi. Nao wamepajenga mahali palipoinuka pa Tofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwateketeza wana wao na binti zao motoni, jambo ambalo mimi sikuliagiza wala halikuingia moyoni mwangu. Hapa kwa mara ya kwanza Yeremia anaona machukizo ambayo Israeli wanafanya. Wanafukiza uvumba na kuwaweka watoto wao katikati ya moto. Na Biblia inasema waliyafanya machukizo. Machukizo hayo ni yapi? Sura ya 7 hiyo hiyo mstari wake ni wa 17 hadi 18. 17 7 17 hadi 18. Biblia inasema, je, huoni wanayotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Wapate kunikasirisha mimi. Biblia inatuonyesha ya kuwa wakati wa nabii Yeremia, Israeli ama nyumba ya Yuda waligeukia miungu mingine ama machukizo kwa mujibu wa Biblia. Biblia inapotaja miungu mingine inatumia neno chukizo, na inapotumia chukizo, Biblia inasema walipowamiminia miungu wengine, walipotengeneza mikate, walipotoa sadaka kwa miungu, Biblia inasema ili wanikasirishe mimi. Kwa maana nyingine, ili wanichukize mimi. Machukizo ni miungu ama ibada ya miungu inayomchukiza Mungu. Yeremia 32 mstari wake ni wa 34 hadi 35. Kitabu ni cha Yeremia 32 34. Yeremia, Biblia takatifu inasema, tazama nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote. Tazama nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote nilikowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta hata tena mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini. Nami hapana, 32 ni Yeremia 32 34 34 mstari wa 34 unasema, bali waliweka machukizo yao ndani ya nyumba iliyoitwa kwa jina langu. Bali waliweka machukizo yao ndani ya nyumba iliyoitwa kwa jina langu, ili kuinajisi. Ili kuinajisi. Tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali, palipo katika bonde la wana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Moleki, jambo nisiloagiza wala halikuingia moyoni mwangu Kwamba walitende chukizo hilo wapate kumkosesha Yuda, kwamba walitende chukizo hilo. Chukizo gani? Chukizo la kuitumikia miungu mingine, chukizo la kujenga madhabahu ya Baali, chukizo la kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya mungu Moleki. Wasilitende chukizo hilo. Kwa hiyo ibada ambayo Israeli walikuwa wakiifanya, Biblia inatuambia ni chukizo. Ezekieli sura ya 20 mstari wake ni wa 30. Hapa bado tunajenga msingi. Tunajenga msingi ili kuona maana halisi ya chukizo la uharibifu kama lilivyoelezwa na Biblia Takatifu. Ezekieli 20 mstari wake ni wa 30. 20:30 Ezekieli, pumzi ya Mungu inasema, Biblia inasema, basi uambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, je, mnajitia unajisi kwa kuzifuata njia za baba zenu? Mnakwenda kufanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao? Kuna kauli hapa inatumika. Anasema mnakwenda kufanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao. Mnakwenda kufanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao. Anamaanisha nini? Kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 2 kinatupa majibu. Kuyafuata machukizo yao. Walifanya uasherati na machukizo yao. Biblia inasema katika Waamuzi sura ya 2 mstari wake ni wa 17, inasema lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Kwa hiyo kumbe Israeli walifanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao, na kitabu cha Waamuzi kinatuambia machukizo hayo maana yake ni kwamba walifanya ibada ya miungu mingine, ama walifanya uasherati na miungu mingine, walifanya ibada ya miungu mingine. Kwa hiyo ibada ya miungu mingine ndilo linaitwa chukizo kwa mujibu wa Biblia. Chukizo katika Biblia ni ibada kwa miungu mingine au sanamu. Ndiyo maana halisi ya chukizo. Ibada ya miungu mingine inamuondoa Mungu patakatifu. Ibada ya miungu mingine inamuondoa Mungu mahali patakatifu. Ezekieli anasema katika Ezekieli sura yake ni ya 8, Ezekieli sura ya 8 mstari wa 3 hadi mstari wa 6 inasema 3:6, anasema naye akanyosha mfano wa mkono akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele zangu za kichwa changu, nayo roho ikaniinua katika dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia wa ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu itiayo wivu. Sanamu itiayo wivu. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo, sawasawa na maono yale niliyoona katika uwanda. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanaoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanaoyafanya nyumba ya Israeli hapa? Hata niende zangu mbali na patakatifu pangu. Kumbe sanamu itiayo wivu inamwondoa Mungu patakatifu. Chukizo la uharibifu litasimama patakatifu, na litakaposimama patakatifu, Linamwondoa Mungu patakatifu. Kusimama kwa chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu linaitwa chukizo la uharibifu kwa sababu kusimama kwake chukizo hilo ama kusimamishwa kwa ibada hiyo ya miungu kunasababisha ama kulisababisha kuharibiwa kwa sheria ya Mungu ama kuharibiwa kwa sheria ama amri za Mungu. Ndiyo maana linaitwa chukizo la uharibifu. Maana yake ni ibada ya miungu mingine iliyosimama patakatifu, ambayo kusimama kwake kutapelekea kuharibiwa kwa amri za Mungu, kuharibiwa kwa ibada ya kweli. Machukizo mengi yametajwa kama tulivyoona katika Biblia Takatifu ya kwamba ni machukizo yaliyosimama katika Israeli na Israeli wakayatumikia ama wakaabudu miungu hiyo. Lakini katika kitabu cha Danieli tunaonyeshwa ibada ambayo itasimama kiulimwengu katika siku za mwisho. Maana unabii wa Yesu haukukomea Yerusalemu, bali ulienda hadi wakati wa mwisho. Ibada ambayo itasimama wakati wa mwisho katika ulimwengu wote, ambayo ibada hiyo itaondoa amri za Mungu na kuharibu ibada ya kweli. Kusimama kwa chukizo la uharibifu. Kusimama kwa chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu kama lilivyotabiriwa ama lilivyonenwa na Danieli na Yesu alipokuja kuweka mkazo katika jambo hili, lilisimama vipi mahali patakatifu? Ndicho tunaenda kuona kwa wakati huu, jinsi gani chukizo hili la uharibifu liliweza kusimama mahali patakatifu. Kusimama kwa chukizo la uharibifu. Pambano linaloendelea katika ulimwengu huu, pambano lililokuwako tangu zamani na pambano linaloendelea linahusu suala la ibada. Ni nani wa kuabudiwa kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo? Na Mungu anakusudia kutufunulia siri hizi za ibada hii ya uongo ama ibada ya miungu mingine, kwa sababu ibada hiyo haitakuwa wazi kwa ulimwengu. Ndiyo maana Mungu analeta unabii ili kufichua siri zilizofichwa, ili kufichua udanganyifu wa ibada uliojificha. Ndiyo maana Mungu anamtuma malaika kuleta unabii huu kwa Danieli. Nabii Danieli alionyeshwa kusimama kwa ibada ya uongo siku za mwisho, ambayo italetwa na ufalume wa nne katika historia, ufalume wa nne, yani ufalume wa Roma. Katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 17. Nabii Danieli anapoonyeshwa maono haya juu ya falme ambazo zitasimama, ufalume wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne, falme ambazo ziliweza kutawala dunia yote. Danieli anaonyeshwa katika Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 17. Biblia Takatifu inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalume wanne watakaotokea duniani. Ni wafalume wanne watakaotokea duniani. Danieli anaonyeshwa kusimama kwa falme nne zitakazotokea duniani. Falme hizi nne anapoonyeshwa Danieli, Mungu hakusudii tuweze kufahamu historia ya falme zilizotawala ulimwengu halafu tuishie hapo. Mara nyingi tumekuwa busy kujifunza na kuchunguza ni falme ya ngapi iliyo ya kwanza kutawala dunia na falme ya ngapi iliyo ya nne, tunaishia hapo. Mungu hakuwa na maana hiyo. Maana kubwa na mantiki kubwa ya Mungu kumwonyesha nabii Danieli maono haya, alikusudia kumwonyesha kile ambacho ufalme wa kwanza, wa pili hadi wa nne, ufalme wa nne jinsi ambavyo utaweza kusimamisha ibada ya uongo. Kwa maana pambano inayoendelea linahusu suala la ibada. Pambano linaloendelea halihusu ni ufalme wa ngapi utasimama ulimwenguni, halihusu ni nani atatawala dunia. Ni nani atatawala dunia atakayesimamisha ibada nyingine iliyo kinyume cha Mungu. Ndilo kusudi la Mungu kumletea maono haya nabii Danieli. Kwa Danieli anaonyeshwa Ufalme wa nne. Anaonyeshwa ibada ya uongo itakayosimama siku za mwisho ambayo italetwa na ufalme wa nne. Na katika historia ya ulimwengu ufalme wa nne kutawala dunia ni ufalme wa Roma ama Rumi. Kwa hiyo Rumi ama Roma ndiyo inaonyeshwa kuwa ni mzizi wa ibada hiyo ya uongo ama ibada nyingine. Kisha kuenea katika dunia yote. Ibada hiyo itaenea katika dunia yote, lakini ikiwa imesimamishwa na ufalme wa nne itaenea katika dunia yote. Akionyesha unabii huu hatua kwa hatua. Kwanza kusimama kwa ufalme utakaoleta ibada hiyo na jinsi ufalme huo utakavyotenda ili kusimamisha ibada hiyo. Mungu anatuonyesha hatua kwa hatua ufalme huo. Kwanza tunaonyesha ufalme wa nne wenye nguvu, wenye mamlaka, utakaotenda makubwa. Halafu baadaye Danieli anaonyeshwa namna ufalme huo utakavyotenda ili kusimamisha ibada hiyo ya uongo. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wake ni wa 27. Danieli sura ya 9 mstari wake ni wa 27. Biblia takatifu inatuambia, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, atakomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Watalisimamisha na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Danieli anaonyeshwa chukizo la uharibifu, na katika sura ya 11 ametaja nabii Danieli sura ya 11 mstari wake ni wa 31, anamtaja yule chukizo la uharibifu litasimamishwa. Chukizo la uharibifu halitasimama peke yake, ila kuna ufalme utakaolisimamisha, na ufalme huo ni ufalme wa nne utakaotawala dunia, yani ufalme wa Roma, ndio utasimamisha chukizo ama ibada ya Mungu mwingine mahali patakatifu. Sura ya 11 mstari wa 31 kitabu cha Danieli, Biblia inaongezea maono kusema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu, nao watalisimamisha. Kwa hiyo chukizo la uharibifu linasimamishwa na watu. Chukizo la uharibifu linasimamishwa na ufalme wa nne ulioitawala dunia. Ndicho Biblia inachotuambia, inayotuonyesha. Danieli anaonyeshwa kuwa kusimama kwa ibada hiyo kutapelekea kubadilishwa kwa majira na sheria ya Mungu. Danieli anaonyeshwa ibada hiyo ya uongo, ibada hiyo ya Mungu mwingine, ibada nyingine iliyotoka Roma itakaposimama itapelekea kubadilishwa kwa majira na sheria ya Mungu. Kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7 mstari wa 25, Biblia Takatifu inasema 7:25, Danieli inasema, naye atanena kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatia mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Danieli anaonyeshwa ufalme wa Roma utakaposimama kutawala dunia, kuna mambo yatakayotokea. Naomba unifuatilie kwa makini ndugu unayesikiliza somo hili kwa utaratibu na kwa usikivu. Danieli anaonyesha ufalme wa Roma utasimama, na ufalme wa Roma utakaposimama ndio utakaolisimamisha chukizo la uharibifu. Na ili chukizo la uharibifu lisimame, anaonyesha kubadilishwa kwa sheria na majira. Atabadili majira na sheria, lakini mbali zaidi atawazoofisha Watakatifu wake aliye juu. Kwa nini watakatifu wadhoofike? Ataazimu kubadili majira na sheria kwa ajili ya ibada hiyo au kwa ajili ya Mungu huyo. Mungu atakayesimamishwa na Warumi ama Waroma au ibada iliyosimamishwa na Warumi ndiyo itakayopelekea kubadilishwa kwa majira na sheria ya Mungu. Lakini pia atawazoofisha watakatifu kwa ajili ya ibada hiyo, yaani wale watakaopinga kusimama kwa ibada hiyo ya Mungu mwingine watazoofishwa. Ndicho Nabii Danieli alichokiona, kama tulivyokwisha kusoma katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 15, Yesu akionyesha kusimama kwa chukizo la uharibifu. Lakini pia Marko sura yake ni ya 13, Marko sura ya 13 mstari wa 14, Biblia inaongezea kusema 13:14, kitabu ni cha Marko, Biblia inasema, lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa, likisimama pasipolipasa. Halikupaswa lisimame mahali hapo, ila linasimama pasipolipasa. Maana mahali linaposimama kuna anayepaswa kusimama hapo, na anayepaswa kusimama hapo ni Mungu wa kweli wa pekee aliye mmoja katika anayefunuliwa na maandiko matakatifu. Lakini kuna chukizo, kuna Mungu atasimama asipopaswa kusimama. Atasimama mahali pa ibada ya Mungu wa kweli. Atasimama mahali ambapo Mungu anaabudiwa, yani katika patakatifu. Mwanzo katika huduma ya Israeli ya kimwili, Mungu alipatikana patakatifu, yani katika hekalu aliabudiwa hapo. Lakini Kristo anapokuja katika Agano Jipya, Mungu anapatikana patakatifu katika kanisa lake, yani ndani ya mioyo ya watu. Sasa ndani ya mioyo ya watu, Yesu anasema chukizo la uharibifu litasimama pasipolipasa. Na Luka anaongezea maneno yafuatayo. Luka anataja wale watakaolisimamisha chukizo hilo. Luka anasema, kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 20, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Pale Yerusalemu utakapozungukwa na majeshi. Majeshi yanayotajwa hapa ni majeshi ya Warumi ambayo katika historia yaliuzunguka mji wa Yerusalemu kama unabii wa Kristo Yesu ulivyokuwa umetabiri. Sasa Warumi wanapozunguka mji, Warumi wanapoteka Yerusalemu, wanasimamisha ibada yao, wanasimamisha ibada ya Mungu mwingine, wanasimamisha ibada ya Mungu mwingine. Swali la kujiuliza, swali la msingi la kujiuliza, ni nini kilisimama patakatifu wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu? Nini kilisimama patakatifu wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu? Hata kama tusipoangalia kwa historia inavyoeleza kile kilichosimama patakatifu wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu, jibu limeshapatikana katika Biblia. Maana ya chukizo ni Mungu ama ibada ya Mungu mwingine. Kumbe kilichosimama patakatifu wakati wa Yerusalemu ni ibada ya miungu mingine, ni ibada ya sanamu, ni ibada ya miungu ya Warumi, maana Warumi ndio waliozingira Yerusalemu. Sasa Ellen White anatuambia katika nukuu zake, katika nukuu yake inaitwa From Here to Forever, From Here to Forever, yani HF, ukurasa wa 20 paragrafu yake ni ya pili, na ukurasa wa 21 paragrafu yake ni ya kwanza. HF ukurasa wa 20 paragrafu ya pili na HF ukurasa wa 21 paragrafu yake ni ya kwanza, From Here to Forever. Ellen White anasema hivi: Kristo aliwasilisha mbele yao muhtasari wa matukio muhimu kabla ya mwisho wa wakati. Unabii aliyoutoa ulikuwa na namna mbili katika maana yake. Ijapokuwa ilionyesha kimbele uharibifu wa Yerusalemu, ilifananisha pia vitisho vya sikukuu ya mwisho. Hukumu zilipaswa kuangukia Israeli. Hukumu zilipaswa kuangukia Israeli kwa ajili ya kukataa na kumsulubisha Masihi. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 hadi 16. Angalie pia Luka 21 20 hadi 21. Ellen anaendelea kusema, wakati viwango vya ibada ya sanamu vya Waroma vilipopaswa kusimamishwa katika mahali patakatifu nje ya kuta za jiji. Nitarudia pointi hii. Wakati viwango vya ibada ya sanamu vya Waroma vilipopaswa kusimamishwa katika mahali patakatifu nje ya kuta za jiji, kilichosimamishwa Yerusalemu ni ibada ya sanamu za Waroma nje kidogo, nje ya kuta za jiji. Anaendelea kusema, basi wafuasi wa Kristo walipaswa kupata usalama katika kukimbia. Nini kilisimama patakatifu Yerusalemu? Nini kilisimama katika viwanja vya Yerusalemu? Nini kilisimama katika nchi takatifu ya Yerusalemu? Nini kilisimama katika mji wa Yerusalemu? Kilichosimama katika mji wa Yerusalemu, Ellen White anasema viwango vya ibada ya sanamu vya Waroma vilisimama nje ya kuta za jiji la Yerusalemu. Kwa hiyo chukizo la uharibifu, kilichosimama patakatifu ilikuwa ni ibada ya sanamu za Waroma, ibada ya sanamu za Warumi ndicho kilichosimama katika Yerusalemu wakati wa kwanza Yerusalemu ilipozingirwa na majeshi ya Warumi, ibada ya sanamu za Kirumi ndiyo iliyosimama. Lakini wafuasi wa Yesu walipoona dalili hiyo, kwa sababu walielewa maana ya chukizo. Msomaji wa Biblia anaelewa anaposoma neno linafasiliwa na Biblia yenyewe. Wanafunzi wa Yesu watakatifu waliokuwa Yerusalemu walielewa maana halisi ya chukizo ni nini, na hivyo wanapoona Warumi wanazingira Yerusalemu na ibada ya sanamu ikiwa imesimama Yerusalemu, wanagundua ni king'ola kinalia ya kwamba chukizo la uharibifu linasimama, na ndipo walipokimbia. Kusudi kubwa la kitabu cha Danieli au unabii wa Danieli, Mungu alikusudia kutuonyesha ibada ya kweli itakavyoharibiwa kwa kusimama kwa chukizo. Mungu anatuonyesha kwanza taswira ya falme zilizotawala dunia, akilenga ufalme wa Roma ambao ulisimamisha chukizo la uharibifu. Maelezo yote yanayotolewa kwenye unabii wa Danieli yalilenga kuonyesha namna chukizo litakavyosimama na yule atakayelisimamisha. Hii ndiyo sababu hatima ya kitabu cha Danieli ni kusimama kwa chukizo la uharibifu. Unabii wa chukizo la uharibifu ulianza kutimia kimwili kupitia ibada ya sanamu iliyoanza kusimikwa mahali pa ibada ya kweli ama mahali pa Mungu wa kweli. Tangu kusimama kwa chukizo la uharibifu mahali patakatifu, hoja haikuwa tu kuangamizwa kwa Yerusalemu, bali Kristo aliona kuingizwa Kwa ibada ya uongo kutoka Roma. Si kwamba Yesu alilenga tu kuzingirwa kwa Yerusalemu. Kuna kitu ambacho Yesu alikipointi, chukizo. Yaani chukizo ndiyo ilikuwa ni kipengele cha muhimu na cha msingi, ndiyo kipengele kikubwa, na wale watakaolisimamisha ni Warumi. Kwa hiyo kipengele kikubwa kilikuwa ni chukizo, yaani ibada ya uongo kutoka kwa Warumi, ambapo mfumo wa ibada wa Kiyahudi ulianza kuondoka na hatimaye ukaingia mfumo wa ibada ya Kirumi na mungu wa Kirumi. Ishara ya kuangamia kwa Yerusalemu ilikuwa ni kusimama kwa chukizo la uharibifu patakatifu. Unabii huu uliashiria tukio kubwa zaidi la kuangamizwa kwa ulimwengu mzima, ambapo ishara kubwa inayoonyesha kuangamizwa kwa ulimwengu ni kusimama kwa ibada ya uongo ya Kirumi mahali pa ibada ya kweli katika kanisa la Kristo nyakati hizi za mwisho. Ibada ya Kirumi iliyosimama Yerusalemu imesimama tena au itasimama tena katika kanisa la Mungu, katika kanisa la Kikristo siku hizi za mwisho. Ibada hiyo itasimama kama utakavyoona hapo mbele. Unabii huo utajirudia. Ellen White anasema katika Letters and Manuscript, barua ya 17, barua ya 17 134 BI 134 1902, paragrafu yake ni ya pili. Ellen anasema kama matokeo ya kutotubu kwa taifa la Kiyahudi, Kristo alitoa ushuhuda wa mwisho kuhusiana na maangamizo yao. Maneno haya yalisemwa wakati wa kuingia kwake kwa ushindi Yerusalemu. Kumbukumbu ya uchungu usioelezeka kwa Kristo juu ya uharibifu unaokuja kwa taifa la Kiyahudi inapaswa kuchunguzwa kwa uangalifu sasa. Anasema maneno yafuatayo: kumbukumbu ya uchungu usioelezeka wa Kristo juu ya uharibifu unaokuja wa taifa la Kiyahudi inapaswa kuchunguzwa kwa uangalifu sasa, kwa maana uharibifu wa Yerusalemu ulionyesha kimbele kuangamizwa kwa ulimwengu mzima katika ujio wa Kristo. Kwa hiyo tukio la Yerusalemu lilikuwa ni mwanzo, ilikuwa ni kimbele, ilikuwa ni introduction, yani utangulizi, lakini kubwa yake ni kuangamizwa kwa ulimwengu. Kuna ibada iliyosimama, kuna ibada itakayosimama wakati wa mwisho, itakayoashiria mlango wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Ibada ya Warumi, chukizo la uharibifu. Ibada ya sanamu ya Warumi ilikuwa ni ibada ya Mungu jua. Ibada ya sanamu ya Warumi ilikuwa ni ibada ya Mungu jua. Kwa kuwa Warumi waliabudu Mungu wao jua tangu kipindi cha kuzingirwa kwa Yerusalemu na kuangamizwa maangamizo makuu. Ilisimama ibada ya Mungu jua ambayo ilianza kuenea kwa nguvu za mamlaka ya Kirumi iliyochukua utawala kidunia. Ibada hiyo ndiyo ilikuwa chukizo la uharibifu. Ibada ya Warumi ya Mungu jua iliyosimama ilikuwa ni chukizo la uharibifu iliyosimama tangu kuangamia kwa Yerusalemu, ilisimama tangu kuangamia kwa Yerusalemu. Na nabii Danieli alionyeshwa kuwa tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itakapoondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Tangu chukizo la uharibifu kusimamishwa, itapata siku 1290. Haleluya.
Amen.
Hii inaonyesha kuwa ibada hii ya kipagani ya jua ilichukua nafasi zaidi katika Ukristo katika kipindi au ndani ya kipindi cha zama za giza. Zama za giza zinazotajwa na nabii Danieli na nabii Yohana katika kisiwa cha Patmo, miaka 1260 ya utawala wa Kirumi ndizo zama za giza. Na hapa tunaambiwa kipindi cha miaka 1290 kikiwa ni ndani ya kipindi cha zama za giza. Zama za giza kilikuwa ni kipindi ambacho upapa uliinuka ukisimama mahali pa Ukristo kuongoza dini ya Ukristo. Upapa uliinuka kama vile kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 17 mstari wake ni wa kwanza hadi wa sita. Inasema Ufunuo sura ya 17 mstari wake ni wa kwanza hadi wa sita. Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha samani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mwanamke kahaba ambaye ni kanisa kahaba, kanisa la Kirumi lililosimama na kusimama mahali pa Ukristo kama kanisa. Tangu kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, mamlaka ya Rumi inaanza kutawala tangu Yerusalemu. Maangamizi ya Yerusalemu yanatokea, Roma inachukua nafasi, na baadaye linasimama kanisa ama upapa unasimama, ukisimama upande wa dini. Na unaposimama upande wa dini, unasimamisha ibada ya Mungu wa Kirumi, yani Mungu jua. Wakati huu wa zama za giza, ndipo upagani uliungana na Ukristo baada ya mfalme Konstantini kuongoka na kuwa Mkristo. Hivyo wapagani waliukubali Ukristo, lakini hawakukubali kuachana na ibada zao za kipagani, yani ibada ya jua, kwa kuwa Warumi walikuwa wakiliabudu jua. Kwa hiyo baada ya Konstantino kuwa ameongoka, bado hakuacha ibada yake ya asili ya Mungu jua, bali waliingia na ibada zao, na hatimaye muungano huo wa Ukristo na upagani ulisababisha miungu ya kipagani kuingizwa ndani ya Ukristo, yani ibada ya jua. Ibada ya jua ikaingia ndani ya kanisa. Matokeo ya muungano huo wa nuru na giza, upagani ulieneza kawaida zake za ibada kuliko Ukristo, kwa kuwa Konstantini alipokubali Ukristo, unabii wa Danieli sura ya 7 na mstari wa 25 ulianza taratibu kutimia. Ili kumheshimu Mungu wake jua, Konstantini alitangaza ibada ya Jumapili ama Sunday badala ya Jumamosi kuwa siku ya ibada ambayo ililenga kutoa heshima kwa Mungu jua, kwa kuwa ndiyo siku iliyokuwa ya kuliabudu jua tangu zamani. Mwanahistoria B.G. Wilkinson katika kitabu cha The Truth Triumphant, page ya 42, chapter ya 5 ama sura ya 5, The Truth Triumphant by B.G. Wilkinson, anasema mwanahistoria huyu, Jumapili ilikuwa tayari ni siku iliyoheshimiwa katika wapagani kuwa siku ambayo waliliabudu jua. Kwa hiyo katika historia tangu zamani wapagani waliliabudu jua katika siku ya Jumapili. Konstantino mfalme anaposimama, anaingia katika Ukristo, anaamua kutangaza ibada ya Jumapili. Kwa mara ya kwanza sheria ya Jumapili ilitangazwa mwaka wa 321 Mwaka wa 321 baada ya Kristo, wakati wa mfalme Konstantini, kama ilivyonukuliwa katika jarida la Codex Justinianus, Codex Justinianus Transphilippus Chafu, Historic of Christian Church 5 edition, toleo la 5, New York 1902, noti ya kwanza. Pia imenukuliwa katika Katekisimu ya Mafundisho ukurasa wa 144, paragrafu yake ni ya kwanza. Maneno yafuatayo yalinukuliwa yakisema: wakati wa mfalme Konstantini wa kwanza, mpagani mwabudu jua, alipokuja katika utawala mwaka wa 313, mwaka wa 313 baada ya Kristo, 313 AD, aliuhalalisha Ukristo na kufanya sheria ya Jumapili ya kwanza. Ulazimishaji wake wa sheria ya Jumapili wa tarehe 7 Machi mwaka wa 321 AD husomeka kama ifuatavyo: katika siku heshimiwa ya jua, mahakimu wote na wakazi wa miji wapumzike na maduka yote yafungwe. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza sheria ya Jumapili kutangazwa na Mfalme Konstantini. Na Mfalme Konstantini alitangaza sheria hii kwa ajili ya kumheshimu Mungu wake jua. Historia nyingine imenukuliwa katika kitabu cha Korani tukufu ya Waislamu, Holy Korani ama Korani tukufu, ambayo ni Arabic text with translation, imetafsiriwa na Shehe Mubarak Ahmed HA, ukurasa wa 344 hadi 345, anasema Jumapili kufanywa sabato ni upagani. Kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi iliyoamrishwa katika amri ya 10 toka Jumamosi kuitia Jumapili pia ni jambo la kipagani. Mfalme Konstantino kabla ya hajaingia Ukristo alikuwa mwabudu jua, alikuwa mwabudu Apollo mungu jua. Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo na uliandikwa hivi: kwa jua asiyeshindika rafiki yangu. Yaani muhuri wa Konstantino ulidumu katika chapa yake, ulidumu kuandikwa kwa jua asiyeshindika rafiki yangu. Konstantino hakwenda kinyume na dini ya jadi yao iliyopendelewa sana na watu. Kwake yeye jina la Kristo lilikuwa fani ya Mungu jua. Makanisa ya kipagani aliyaweka imara, yakiendesha ibada zao na kanuni zao. Siku ya Jumapili, kama tulivyokwisha sema, ndiyo alikuwa akiabudiwa jua, mungu mkuu wa Warumi. Ili kuwaheshimu Warumi waabudu jua, Konstantino asingefanya jambo zuri zaidi kuliko kuifanya hiyo hiyo Jumapili ya wapagani iwe sabato ya Wakristo, nayo imedumu hata leo. Hii ni Korani tukufu ukurasa wa 344 hadi 345, ni tafsiri ya Ahmadiyya. Inaeleza historia hii ambapo Konstantino ili kumheshimu Mungu wake jua aliazimu ama alibadilisha siku ya Sabato ya Jumamosi na kuifanya kuwa siku ya kumwabudu Mungu jua, yani Jumapili. Historia ya Mungu jua ilitoka wapi? Historia ya Mungu jua ilitoka wapi? Historia ya Mungu jua au ibada ya jua ilianza Babeli ya kwanza ya mfalme Nimrodi. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10.
Nimrodi aliabudiwa kama mungu jua na mke wake Semiramis kama mungu mke, na mtoto wao Tamuzi aliabudiwa kama mungu mwana, ambao waliaminiwa na kuabudiwa kama miungu iliyotoka kwenye jua. Kutokana na ibada hiyo ya watatu, Semiramis, Nimrodi na Tamuzi, ilitengenezwa dhana ya utatu au Trinity, miungu watatu walioungana katika jua. Mwanahistoria Alexander Hislop katika kitabu chake cha The Two Babylons, Hislop ama Alexander Hislop katika ukurasa peji ya 51, peji ya 51, ukurasa wa 51, The Two Babylons by Alexander Hislop, anasema hivi: utatu ulianza Babeli ya kale. Utatu ulianza Babeli ya kale, waanzilishi wake wakiwa ni Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi. Semiramisi aliamrisha ibada kwa mwanawe na mume wake na yeye mwenyewe. Semiramisi alidai kwamba mtoto wake alikuwa vyote, yaani ni baba na ni mwana. Ndiyo, alikuwa Mungu Baba na Mungu Mwana. Utatu wa kwanza wa kiungu ulio kwa jinsi ya fumbo. Utatu wa kwanza ulio kwa jinsi ya fumbo. Ndio maana leo Utatu Mtakatifu ama fundisho la Utatu Mtakatifu linajulikana kama fumbo la Utatu Mtakatifu. Mwanahistoria huyo anasema utatu huu wa fumbo ulianzia katika Babeli. Yaani katika fumbo hilo kuna Nimrodi, Tamuzi na Semiramis. J.G. Frazer katika kitabu cha The Worship Nature peji ya 59 anasema katika Babeli ya kale jua liliabudiwa tangu zamani za kale. Kwa hiyo ibada ya jua ilianza Babeli. Ibada ya jua ilisimamishwa Babeli, na mwanzilishi wake ni Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi. Na muungano wa miungu hawa, ibada ya miungu hawa watatu, wanadamu watatu ambao walijitangaza kuwa ni miungu, iliitwa Utatu ama Trinity. Historia ya Babeli inaeleza kuwa baada ya Nimrodi kufa, watu waliamini kuwa alikwenda kwenye jua na kuwa mungu jua, na Semiramisi alitangaza kuwa mumewe Nimrodi amempatia ujauzito kupitia miali ya jua iliyomulika tumbo lake, na kisha alipata mtoto kwa jina la Tamuzi. Semiramisi alidai kuwa Tamuzi ni reincarnation, yaani Tamuzi ni Nimrodi aliyerudi kwa njia ya mtoto, reincarnation ya Nimrodi mwenyewe. Na huu ndio mwanzo wa imani ya kujitambua kwa wafu, yaani imani ya umizimu. Maana iliaminika katika Babeli ya kwamba Nimrodi alipokufa baadaye alirudi kuzaliwa tena, alirudi kuishi tena katika umbo la mtoto aliyeitwa Tamuzi. Kwa hiyo katika Babeli wakaamini ya kwamba Nimrodi yu hai ndani ya mtoto wake Tamuzi. Nimrodi anaishi hai, yu ndani ya mtoto wake Tamuzi. Na ndipo fundisho ama imani ya umizimu, kujitambua kwa wafu, ilianzia hapo, ambayo ni imani kwamba mtu anaweza kufa kisha akaendelea kuishi au kuzaliwa mahali pengine, kama ilivyoenea katika mataifa ya Asia, hususan India, Japani, China, Korea na nchi mbalimbali, pamoja pia na kanisa la Kirumi na watoto wake, yaani makanisa yanayoamini fundisho la Utatu Mtakatifu. Pia imani kwamba mtu akifa anaenda kubadilika umbo na kuwa umbo jingine kama paka, ng'ombe, ilianzia hapo. Imani hii ni imani ya kwamba mtu akifa anabadilika, anakuwa kiumbe kingine, kwamba anaweza kurudi kwa njia ya paka au ng'ombe. Watu imani hii wanayo katika mataifa ya Asia kama Uchina, Korea na mataifa mengine, hata Afrika hapa leo.
Katika Afrika hapa leo ukiangalia makabila mengi, hasa katika makabila ya Kisukuma, utakuta watu wanafuga mnyama fulani wakiamini mizimu ama mababu zao wanaishi kwa ule mnyama. Kwa yule mnyama kama ni paka hawezi kufa, watamjali, watamtunza, watamlisha, watamnywesha, wakijua huyo ndiye mababu waliolala bado wako hai kwa mnyama. Kwa hiyo waliamini imani hiyo ilianzia Babeli. Mzizi wake, yani mzizi mkuu wa ibada za kishirikina, ibada za umizimu, ibada ya utatu, ibada za kishetani zimeanzia Babeli ya kwanza. Ndipo uasi wa kwanza ulipoanzia. Kwa hiyo ni imani ya kwamba mtu anaweza kufa lakini akaishi tena katika namna nyingine au katika ulimwengu mwingine. Ilianzia hapo. Imani hii ni maarufu sana huko China, na pia imani za kuabudu mababu waliofariki na kutoa matambiko ambazo zimetapakaa katika tamaduni zote na mataifa yote zilianzia kwenye mnara wa Babeli. Watu leo wanaabudu mababu zao. Babu yangu alikufa, kwa hiyo babu yangu bado yuko hai. Wanaenda kutambika kwenye makaburi, na kuna tamaduni ambayo imeenea leo katika ulimwengu, hasa leo katika tamaduni za Kiafrika. Yaani watu wanaenda kufanya matambiko katika makaburi, kisha wanafanya maombi, wanaomba kabisa kana kwamba wale watu waliokufa wanaishi. Wanaamini kuwa wale watu wanaishi. Kwa hiyo wanaomba kwa imani wale mababu zao. Wanafanya ibada hizo. Asili ya ibada hiyo ilikuwa ni Babeli. Aliyekuwa mume wa Ellen White, yani James White, anaeleza uhusiano mkubwa uliopo kati ya fundisho la utatu na siku ya Jumapili na umizimu ama kujitambua kwa wafu. Anasema hivi katika James White, Februari 7, 1856, katika Review and Herald volume ya 7 namba 19 peji ya 148 paragrafu yake ni ya 26. James White anasema makosa makubwa tunayoweza kuyaona katika matengenezo ni pale watengenezaji walipoacha kutengeneza. Kama wangeendelea na kuendelea mpaka wameacha nyuma masalia ya mwisho ya upapa, kama vile kutokufa kwa roho, yani umizimu au kujitambua kwa wafu, kunyunyiza, yani ubatizo wa kunyunyizia, utatu na kushika utunzaji wa Jumapili. Kanisa sasa lingekuwa huru kutokana na makosa yake yasiyo ya kimaandiko. James White anataja hapa makosa ambayo bado yapo kwa watu wanaosema ni wana matengenezo. Na hata leo wapo watu wanasema na sisi ni wana matengenezo, ni reformation, lakini bado wana mafundisho ambayo ni ya upapa. James White anaita ya upapa. Fundisho la kwanza anasema umizimu, imani ya kwamba wafu wanaendelea kuishi. Lakini jambo la pili, ubatizo wa kunyunyiza. Lakini jambo la tatu anataja utatu mtakatifu. Na jambo la nne anasema kushika ama utunzaji wa Jumapili. Makosa yanayofanana. Kuna uhusiano mkubwa katika fundisho la utatu, ibada ya Jumapili na umizimu. Mambo haya matatu yana uhusiano mkubwa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya fundisho la utatu, umizimu, ibada ya umizimu pamoja na ibada ya Jumapili. Waadventista wa Sabato tumekuwa watu maarufu tunaofundisha habari za kupinga mafundisho ama imani ya kujitambua kwa wafu, lakini bado tukiwa na fundisho la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu na fundisho la kujitambua kwa wafu au mzimu ni mafundisho yaliyopacha, ni mafundisho mapacha. Fundisho moja linategemea fundisho jingine, kwa sababu Utatu Mtakatifu asili yake ni Babeli, Nimrod, Semiramis na Tamuzi. Mpaka leo inaaminika ni miungu na wameingia kwa asili kwa njia ya udanganyifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni hatari kubwa iliyopo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato na makanisa mengine ya wanaoabudu Mungu huyo. Baada ya Mungu kuchafua lugha katika Babeli, Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 6 na wa 7. Watu walitawanyika duniani pote wakiwa na nadharia hii kumuhusu Mungu. Utatu wa Nimrodi, Semiramis na Tamuzi uliabudiwa na kujulikana sana na mataifa mbalimbali duniani. Kama tulivyokwisha kusema, katika Babeli walikuwa wakiabudu Nimrodi, Tamuzi na Semiramis. Ibada hii baada ya kutawanyishwa ama Mungu kuchafua lugha, kuchafua usemi, watu walitawanyika wakiwa na dhana ya utatu katika fahamu zao, na hata mataifa yaliyokuwa jirani na Babeli yaliendelea kuasiliwa na ibada ya miungu watatu. Katika Babeli waliabudu Nimrodi, Tamuzi na Semiramis. Lakini Misri waliabudu Osirisi, Horasi na Isis, yani Mungu Ra hadi leo. Lakini Ugiriki ama Uyunani waliabudu utatu wa Zeus, Apollo na Athena. Katika India wanaabudu utatu wa Brahma, Vishnu na Shiva. Lakini katika Uarabu ama Uarabuni waliabudu utatu wa Mungu Arati, Al-Uza na Al-Manati. Arati, Al-Uza na Al-Manati. Katika Roma waliabudu utatu wa Jupiter, Masi na Venus. Kwa katika ulimwengu uliosambaa, makabila na lugha na jamaa zilizotawanyika bado walibaki na mfumo wa ibada ya utatu mtakatifu. Baada ya kubadili siku ya ibada, baada ya mfalme Konstantini kubadilisha siku ya ibada, kutangaza tangazo la kwanza la sheria ya Jumapili mwaka wa 321, mfalme Konstantini aliitisha mkutano wa Nikea uliofanyika mwaka wa 325 baada ya Kristo BK kwa ajili ya kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo lilikuwa na kusudi la kupitisha ibada ya Mungu jua wa mfalme Konstantini. Konstantini alikusudia kuingiza ibada ya Mungu wake ama Mungu mkuu wa Warumi, yani Mungu jua, katika Ukristo kupitia sheria ya Jumapili na kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu. Maaskofu wapatao zaidi ya 300 walitoka sehemu mbalimbali walihudhuria mkutano huu. Wakati huu walimu wawili wakuu walikuwa wameandaliwa kuandaa fundisho zima la Utatu Mtakatifu kama inavyosomeka katika kitabu cha Historia ya Kanisa ukurasa wa 32. Kitabu cha Historia ya Kanisa ukurasa wa 32. Tunapata walimu wawili wa dini ambao waliweza kutengeneza nadharia ya Utatu Mtakatifu, ambapo ndani yake ikiwa imefichwa ibada ya Mungu jua. Ni Konstantino, mfalme Konstantino, tukio la kwanza alilolifanya ni kutangaza ibada ya Jumapili mahali pa ibada ya Sabato, kama unabii wa Danieli ulivyosema, naye ataazimu kubadili majira na sheria ya Mungu. Kwa hiyo Konstantino anapoingia anabadilisha sheria ya Jumamosi, yani ibada ya Jumamosi ama Sabato, anaweka ibada ya Jumapili. Lakini miaka mitatu mbele, miaka takribani mitatu mbele, mwaka wa 325 baada ya Kristo, mfalme Konstantini aliitisha mtaguso mkuu katika mji wa Nikea kwa ajili ya kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Kama nilivyosema, Jumapili na Utatu Mtakatifu ni mafundisho yaliyo sambamba na yaliyopacha pamoja na fundisho la umizimu ama kujitambua kwa wafu. Kwa hiyo Konstantini kwanza alipitisha Jumapili mwaka wa 321 na mwaka wa 325 aliweza kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Historia inasema katika ukurasa historia, kitabu cha Historia ya Kanisa vipindi vyake 7. Historia ya Kanisa vipindi vyake 7, ukurasa wake ni wa 32. Ukurasa wa 32 ambacho ni kitabu kinapatikana pia katika maktaba za Kanisa Katoliki. Ukitaka kupata kitabu hiki, Historia ya Kanisa vipindi 7, ukurasa wa 32, Paragrafu ya pili anasema Gregori wa Nazianz aliandika mafundisho matano ya kiteolojia juu ya Utatu Mtakatifu. Aliweza kuonyesha kwamba ni maneno gani katika lugha ya Kigiriki yanayofaa zaidi kueleza tofauti kati ya nafsi na hali katika umungu na jinsi zile nafsi tatu zinavyohusiana. Gregori wa Nyisa, huyu ni mwalimu wa pili, alifundisha kikamilifu, akawa na mtindo wa kiroho, yani spirituality. Aliandika juu ya ubikira wa Kikristo, na baada ya kumwona dada yake Makrina akiwa mgonjwa karibu na kufa, alizungumza naye juu ya maisha ya ahera na ufufuko. Mazungumzo hayo ya dada yake mtakatifu mkuu wa Convenant, Gregori aliandika baadaye. Walimu hao wakuu wa dini walikamilisha mafundisho ya mtaguso wa Nikea. Walikamilisha mafundisho ya mtaguso wa Nikea kuhusu Utatu Mtakatifu. Elimu yao ya Kigiriki, falsafa na ufasaha iliwasaidia kukamilisha teolojia. Kwa kazi yao waliyasaidia pia maamuzi ya mtaguso mkuu wa pili wa mwaka wa 331 pale Konstantinopoli kuhusu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, wala si hali au kazi ya Mungu tu. Walimu hao wakuu wametuachia vitabu vingi vinavyojitokeza kwa elimu ya teolojia, hali ya kiroho, sio elimu tu na ukamilifu wa lugha. Walimu wakuu wa dini waliweza kutengeneza fundisho la Utatu Mtakatifu, na mwaka wa 325 lilipitishwa rasmi fundisho la Utatu Mtakatifu. Unajua mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, jambo usilolifahamu ni kwamba ibada ya Mungu Jua imejificha sana katika kanisa Katoliki. Ibada hii tunaonyeshwa kanisa Katoliki ama mamlaka ya Roma ndiyo itakayosimamisha ibada ya Mungu Jua, na ibada ya Mungu Jua imefichwa katika fumbo, watu wasijue. Hakuna mahali ambapo unaweza ukasikia leo kanisa Katoliki linatangaza kwamba sisi tunaabudu jua, hauwezi kusikia. Lakini ibada hiyo imewekwa kwa njia ya siri, na mwasisi wake ni Konstantino aliyetangaza ibada ya Jumapili na kutangaza kupitishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Baada ya kanisa Katoliki kupitisha fundisho la Utatu katika baraza la pili huko Konstantinopoli mwaka wa 321 baada ya Kristo, baraza likaamuru kwamba wote wasiokubaliana na imani ya Utatu Mtakatifu waangamizwe. Hivyo mataifa ya walio ama Arians, watu ambao hawakuamini fundisho la Utatu, mataifa yao matatu, yani Heruli, Ostrogosi na Vandosi, yaliangushwa na kanisa Katoliki. Hivyo upapa uliziangusha kabisa pembe hizo tatu kama Danieli alivyotabiri katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7. Sura yake ni ya 7 kama Danieli alivyotabiri kuangushwa kwa pembe zile tatu. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7, maandiko matakatifu yanatuambia katika Danieli sura ya 7 na mstari wake ni wa 23. Danieli sura ya 7 mstari wake ni wa 23. Biblia inasema, tutaanza na mstari wa 21. Biblia inasema, nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda, hata akaja mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia, watakatifu waumiliki ufalme. Tutaanza na mstari wa 17. 7:17 anasema, Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki huo ufalme milele, naam hata milele. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzie wote, wenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyaangusha mabaki kwa miguu yake. Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Kwa hiyo Danieli anaonyeshwa kuna pembe moja iliyozuka. Pembe hiyo iliyozuka iliangusha pembe tatu. Pembe tatu tunazoambiwa ziliangukwa yalikuwa ni mataifa matatu, yani Heruli, Vandals na Ostrogoths. Mataifa haya matatu yaliangushwa na mamlaka ya kanisa, mamlaka ya upapa ndio yaliyoangusha mataifa matatu, upapa ukishirikiana na jeshi la Kirumi kuangusha mataifa haya matatu. Kusudi kubwa lilikuwa ni nini? Sababu kubwa ilikuwa ni nini? Sababu kubwa historia inatuambia ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Biblia inasema ilivyotuambia katika Danieli sura ya 7 mstari wa 25 ya kwamba naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, na ataazimu kubadili majira na sheria. Yote hayo yatafanyika kwa sababu ya ibada ya Mungu jua wa Warumi atakayesimama patakatifu. Kwa hiyo pembe tatu ama mataifa matatu, falme tatu ziliangushwa kabisa. Heruli iliweza kuangushwa mwaka wa 493 baada ya Kristo, na Vandals iliangushwa mwaka wa 534 baada ya Kristo, na Ostrogoths iliangushwa mwaka wa 538 baada ya Kristo. Unaweza kuona miaka hii ambayo mataifa yaliweza kuangushwa ni miaka ambayo ilikuwa baada ya mwaka wa 325 ambapo fundisho la utatu liliweza kupitishwa, na mwaka wa 321 ambapo sheria ya Jumapili iliweza kutangazwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo kanisa lilianza kuwashughulikia wale wote waliopinga fundisho la Utatu Mtakatifu. Sababu kubwa ya pembe hizo tatu au mataifa hayo matatu kung'olewa ilikuwa ni fundisho la utatu ama Trinity, yani chukizo la uharibifu la Warumi. Kusudi la Mungu kumwonyesha Danieli anguko la pembe tatu ilikuwa ni kuonyesha matokeo halisi ya chukizo la uharibifu kusimama. Kwa hiyo chukizo la uharibifu liliendelea kubeba taswira nyingine kutoka katika sanamu ya jua kuja katika fundisho, kutoka katika sanamu inayoshikika ya Mungu jua ikaletwa katika njia ya fundisho, na fundisho hilo liliitwa Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, udanganyifu uliojificha kwa siri. Kusimama kwa ibada ya Mungu wa Waroma, Mungu jua, ndiyo ilikuwa kusimama kwa chukizo la uharibifu. Jumapili sio chukizo la uharibifu. Wengi wa wanasiolojia na wafundishaji wa nabii wanafundisha Jumapili ni chukizo la uharibifu, lakini hapana. Jumapili sio chukizo la uharibifu, bali Jumapili ni matokeo ya chukizo la uharibifu kusimama na kuharibu ibada ya Mungu wa kweli na kuondoa au kubadilisha na kuharibu amri za Mungu, ikiwemo amri ya Sabato, mahali pake kusimama siku ya Mungu jua, yani Jumapili ama Sunday. Utatu Mtakatifu unaofundisha kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni imani iliyotokana na ibada ya Mungu jua kutoka Babeli na imeingizwa ndani ya kanisa la Kikristo au patakatifu, yani ndani ya watu walioamini, ama kama Biblia inavyosema, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu ndiyo patakatifu, Yaani watu wanaomwamini Kristo, watu ama kanisa ndiyo inaitwa patakatifu. Kwa fundisho la Utatu Mtakatifu limeingizwa ndani ya kanisa la Mungu. Chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, limesimama mahali patakatifu. Nabii Ezekieli pia alionyeshwa ibada hiyo ambayo itaenea sana siku za mwisho kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Katika kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 8, ambapo tuliweza kusoma ya kwamba Biblia Takatifu inasema, na tazama huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo sawasawa na mkono na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu mahali pa kuingilia, mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanaoyafanya, yani haya machukizo makubwa wanaoyafanya nyumba ya Israeli? Hapa hata niende zangu mbali na patakatifu pangu. Ezekieli naye alionyeshwa habari ya sanamu itiayo wivu imesimama patakatifu katika mlango wa kuingilia. Ezekieli anaonyeshwa nini? Ezekieli anaonyeshwa mlango, na mahali pa mlango anaonyeshwa imesimama sanamu ya wivu. Kwa mujibu wa Biblia, mlango wa kuingilia patakatifu ulimwakilisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo mahali pa Yesu Kristo kama mlango wa kumfikia Baba kuna sanamu itiayo wivu, yaani kuna ibada ya miungu mingine. Watu wanapatazama patakatifu, wanamtazama Yesu wakijua wanapeleka maombi yao kwa Baba kupitia Yesu Kristo, lakini mahali hapo amesimama mpatanishi mwingine. Ukiendelea na Ezekieli sura hii ya 8 mstari wa 8 anasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu, nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Ezekieli anaonyeshwa mlango mwingine katika hekalu. Mlango wa kuingilia hekaluni ulikuwa ni mmoja katika historia ya taifa la Kiyahudi, yani patakatifu. Taifa zima liliingilia sehemu moja. Sasa Ezekieli anaonyeshwa mlango mwingine ama tundu la asili ambalo liko mahali pengine, na anaambiwa toboa katika tundu hilo. Alipoweza kutoboa, akaona mlango mwingine. Kwa hiyo tayari tunaonyesha kwamba nyakati za mwisho kuna ibada ambayo itasimama, na ibada hiyo itakayosimama patakatifu kutakuwa na mlango wa asili. Kumbuka, mlango katika Biblia ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hapa tunaonyeshwa kuonekana kwa mlango mwingine, yani kuonyeshwa kwa njia nyingine, ibada nyingine, mpatanishi mwingine, mwombezi mwingine, kinyume cha Yesu Kristo. Ndugu mpendwa na msikilizaji wa kipindi hiki, kazi ya shetani ni kudanganya ulimwengu. Kazi ya shetani ni kudanganya ili aweze kuabudiwa. Shetani ni mdanganyifu na ametumia udanganyifu wake kwa takribani miaka mingi kuficha uongo huu ili watu waweze kudanganyika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wake ni wa 9, Biblia inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Hapa tunaonyeshwa njia ambayo shetani anaitumia ili aabudiwe ni udanganyifu. Shetani anatumia udanganyifu ili aweze kuabudiwa.
Kumbuka, kusudi la shetani kutupwa kutoka mbinguni, alitamani ibada, alitamani kuabudiwa. Ndilo kusudi kuu la shetani kutupwa kutoka mbinguni. Sababu ilikuwa ni kutamani nafasi ya ibada. Isaya anatuambia katika Isaya sura ya 14 mstari wake ni wa 13, Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako. Tutaanza mstari wa 12, anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Nitafanana na aliye juu. Kusudi la shetani ama Lucifer ilikuwa ni kupokea ibada, na ili aabudiwe katika ulimwengu. Kusudi lake halijaisha. Mpaka sasa shetani anatamani kuabudiwa. Mpaka sasa shetani anatamani tumwabudu. Mpaka sasa shetani anatamani kulidanganya kanisa ili watu wamwabudu. Ulimwengu mzima unaandaliwa kumwabudu malaika muasi, yani Lucifer ama shetani, kwa njia ya udanganyifu, audanganyaye ulimwengu wote. Na shetani ili audanganye ulimwengu, ili shetani audanganye ulimwengu, anatumia mamlaka ya Roma. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 4 inasema, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani aliye anayefanana na mnyama huyu? Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa uwezo yule mnyama, alimpa nguvu yule mnyama. Kwa shetani anasujudiwa kupitia mnyama ama mamlaka ya Rumi. Mamlaka ya Rumi ndiyo ufunguo, ndiyo mlango wa Lucifer kuabudiwa. Kwa njia gani? Kwa njia ya Mungu wa kanisa Katoliki, kwa njia ya Mungu wa kanisa la Kirumi, yani Mungu wa Utatu Mtakatifu. Shetani amejificha nyuma ya ibada ya Mungu wa Utatu akiabudiwa. Mwanahistoria Alexander Hislop aliyeandika kitabu cha The Two Babylons akinukuliwa na Herbert Peters katika recommendation ya 666 page ya 46 na 47 ya Alexander Hislop, The Two Babylons and the American Edition. Anasema hivi, Hislop huamini kwamba dini iliyoanza katika mnara wa Babeli ilikuwa kwa hakika ni ibada ya shetani. Kupitia moto, jua na nyoka, ibada hiyo ya shetani haikufanyika wazi kwa sababu ya watu wengi waliokuwa bado wakimwamini Mungu wa kweli wa Nuhu. Hivyo dini ya fumbo ilianza Babeli, ambapo shetani aliabudiwa kwa siri au kwa fumbo. Dini ya fumbo ama dini ya siri. Dini ya fumbo ama dini ya siri. Ibada ya Mungu jua iliweza kupenya katika zama za giza, ambapo Ukristo ulichangamana na upagani, ambapo miungu ya Kiroma ilivikwa majina ya watakatifu na Mungu jua wa Waroma kuvikwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Upagani ulipochangamana na Ukristo, ndipo miungu ya kipagani ilipewa majina ya watakatifu.
Na Mungu wa Waroma, Mungu jua, alipewa majina ya Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Chukizo la uharibifu ni ibada ya Mungu wa Waroma, kusimama katika kanisa, yani patakatifu. Ibada ya Mungu wa Waroma, kusimama mahali patakatifu, yani Utatu Mtakatifu. Na Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu huyo. Kwa hiyo chukizo la uharibifu kwa mtazamo wa Biblia, kwa mtazamo halisi, ni ibada ya Mungu. Ibada ipi? Ni ibada ya Mungu wa Waroma, ibada ya Mungu wa Warumi, yani Mungu wa Utatu Mtakatifu. Na Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu huyo, yani Sunday for Sun God. Sunday for Sun God. Jumapili kwa Mungu jua. Pambano linaloendelea linahusu ibada. Tangu mbinguni, tangu zamani za kuumbwa kwa ulimwengu hadi mwisho wa ulimwengu, kati ya joka na Mungu wa kweli. Shetani kupitia Roma, kupitia Jumapili, kupitia Utatu Mtakatifu, anaabudiwa kwa fumbo na kificho. Ameweka ulimwengu katika ibada ya fumbo. Kanisa Katoliki halina Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Utatu, na huyo Mungu wa Utatu ni Mungu anaitwa Mungu Fumbo. Fumbo hilo ndani yake, Waswahili wanasema fumbo mfumbie mjinga, fumbo mfumbie mjinga. Lakini Biblia inatuambia wajapokuwa ni wajinga hawatapotea. Wajapokuwa ni wajinga hawatapotea. Mungu anatamani kukufunulia mpendwa siri ya shetani inayofanya kazi. Anatamani kufunulia chukizo la uharibifu lililosimama ndani ya mioyo ya watu, lililosimama katika ulimwengu wa Kikristo, fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo ni fumbo la Kanisa Katoliki. Katekisimu ukurasa wa 234 ama Handbook for the Today's Catholic page ya 16 ama Katekisimu ukurasa wa 234 inasomeka ifuatavyo: Fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani ya Kikatoliki. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani ya Kikatoliki. Juu yake mafundisho mengine yote ya kanisa yamejengwa au yanategemea. Kwa hiyo Kanisa Katoliki linaye Mungu aliye fumbo. Mungu aliye fumbo. Fumbo mfumbie mjinga. Biblia imemfunua Mungu wazi. Imefunua Mungu wazi katika Biblia. Wajapokuwa ni wajinga hawatapotea. Biblia imefunua habari za Mungu wa kweli katika Biblia wazi kabisa. Lakini fundisho limetengenezwa. Fundisho limetengenezwa kwa ustadi mkuu, yani fundisho la Utatu Mtakatifu, na fundisho hilo limeingia katika kanisa la Kikristo, limeingia patakatifu. Madhehebu yote, makanisa yote, dini zote zinaamini katika Utatu Mtakatifu kwa namna mbalimbali. Udanganyifu mkuu wa shetani. Kimbia udanganyifu huo mpendwa. Fundisho la Utatu Mtakatifu halipatikani popote katika Biblia, bali ni udanganyifu kutoka kwa yule mwovu. Halipatikani popote katika Biblia. Biblia hufundisha kuwa Mungu ni mmoja tu aliye Baba, na kuna mwana wa Mungu Yesu Kristo, na kuna Roho mmoja ambaye ni uzima na uwepo wa Yesu Kristo na Mungu Baba kila mahali. Kitabu cha Wakorinto ni wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote imetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Kumjua Baba na Mwana wake Yesu Kristo, ujuzi huo haumo miongoni mwa watu wote. Wakristo wanapaswa sasa kuamka. Watu wa Mungu tusilale. Wakristo tusilale. Chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Ibada ya Mungu wa Warumi iliyosimama Yerusalemu imesimama tena katika kanisa la Kikristo. Yaani Mungu jua, Mungu wa Utatu Mtakatifu, nafsi tatu za Mungu. Fundisho la Utatu Mtakatifu. Biblia inafundisha Mungu ni mmoja tu aliye Baba, wala hakuna nyongeza. Lakini fundisho la Utatu Mtakatifu inafundisha Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kinyume cha Biblia. Biblia inasema Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Utatu Mtakatifu unasema Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Mwana na Roho. Huu ni udanganyifu mkuu wa shetani ulioingia katika kanisa la Kikristo. Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Biblia inasisitiza Mungu ni mmoja tu wa pekee wa kweli, na mwana wa Mungu Yesu Kristo ni mwana mzaliwa pekee wa Mungu. Yesu anasema katika Yohana sura yake ni ya 20 mstari wa 17, Yesu anaendelea kusema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Yesu Kristo anaonyesha Mungu ni mmoja tu ambaye ni baba yake. Paulo anasema Mungu ni mmoja tu aliye baba. Yesu anasema Mungu ni mmoja tu aliye baba yake. Huyo ndiye Mungu anayefunuliwa katika Biblia, wala sio miungu watatu, wala sio Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Chukizo la uharibifu ndilo lililoleta ziki kuu, ama lililoleta ziki wakati wa Yerusalemu. Wakati wa Yerusalemu kilicholeta dhiki ilikuwa ni chukizo la uharibifu. Maana Yesu alitangulia kutoa ishara ama dalili mbalimbali ambazo zilikuwa zinalenga wakati wa mwisho. Unabii wa Yesu kuhusu siku za mwisho ulikuwa umelenga matukio yanayotokea siku za mwisho, yaani nyakati zetu: matetemeko, njaa, tauni, magonjwa yasiyokuwa na tiba. Yesu aliyatabiri katika unabii wake, na zaidi akatabiri juu ya chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ndilo lilileta dhiki wakati wa Yerusalemu. Wayahudi waliangamia ndani ya Yerusalemu kwa sababu ya kusimama kwa chukizo la uharibifu. Na pia chukizo la uharibifu ndilo litaleta dhiki kuu ya ulimwengu mzima. Kama tulivyokwisha kusema ama kuona, chukizo la uharibifu ni kusimama kwa Mungu wa Kirumi, ibada ya Kirumi. Yaani chukizo la uharibifu kwa sasa ni fundisho ama Mungu wa Utatu Mtakatifu aliye wa Warumi. Huyo ndiye Mungu wa Utatu Mtakatifu ambaye amesimamishwa kwa mafundisho. Chukizo la uharibifu la kwanza kimwili lilisimama kama sanamu iliyoonekana kwa macho, ambayo hata wanafunzi wa Yesu waliweza kuiona sanamu hiyo ya Mungu jua. Lakini sasa chukizo la uharibifu nyakati za mwisho limesimama kimafundisho na limesimama kwa siri kubwa, na inaitwa fumbo la Utatu Mtakatifu. Ziki kuu ya mwisho italetwa na chukizo la uharibifu. Warumi waliposimamisha chukizo la uharibifu, Kuna watu walikufa na kuangamia. Na nyakati za mwisho, wakati tunapoenda kufunga historia ya ulimwengu, chukizo la uharibifu litasimama na limekwisha kusimama patakatifu wakati litakapotangazwa kupitia sheria ya ibada ya siku ya Jumapili, kupitia sheria ya Jumapili ambayo inaelekeza moja kwa moja kwa Mungu wa Utatu, kama ilivyotangazwa mwaka wa 321, ambayo mwaka wa 325 lilipitishwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Fundisho la Utatu Mtakatifu kupitia Jumapili litakuwa rasmi kwa ulimwengu kama Mungu wa dunia hii, na ndipo chukizo litasimama na litaambatana na mauaji ya watakatifu. Yesu akiiona ziki hiyo anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 2, anasema watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Yesu anasema mateso ya watu, mateso yatakayotokea wakati wa mwisho, mateso yatakayotukia siku za mwisho, kutengwa na makanisa, kufutwa ushirika, kufa, kupigwa, kuuawa, yatasababishwa na kutokumjua Baba na mwana wake Yesu Kristo. Yohana 17:3, Biblia imetuambia, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivyo wale watu watakaokuwa na imani hiyo, watakaokuwa na imani ya kumjua Baba na mwana wake Yesu Kristo, kumjua Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wake, watapita katika mateso, wataingia katika ziki kuu. Ni nini kitawaingiza katika ziki kuu? Watalazimika kuamini fundisho la Mungu wa Utatu kupitia ibada ya Jumapili. Na wote watakaopinga, wote watakaokataa tangazo lililotolewa mwaka wa 381 ndilo tangazo litakalotolewa siku za mwisho, tangazo la Jumapili litakapotangazwa. Udanganyifu aliouingiza shetani kati ya Waadventista wa Sabato ni kuaminisha kuwa Jumapili pekee ndiyo chukizo la uharibifu, na hivyo wengi wa Waadventista wamemkubali Mungu wa Roma na kuikataa Jumapili, wasijue kuwa chukizo la uharibifu limekwisha kusimama kati yao. Wengi wamesubiri kusikia Jumapili ikitangazwa mimbarani, kumbe tayari chukizo la uharibifu limesimama katikati yao, yani fundisho la Mungu wa Utatu Mtakatifu. Watu leo wamesubiri sheria ya Jumapili itangazwe, ndipo watasema oh, fundisho chukizo la uharibifu limesimama sasa. Mpendwa, udanganyifu wa shetani. Biblia imetuambia shetani anaudanganya ulimwengu wote. Chunga mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usidanganywe na shetani. Chunga usiingie katika udanganyifu. Chunga usipotee katika udanganyifu. Kristo anatupenda. Kristo anawatahadharisha wanafunzi wake. Anawaambia mtakapoliona chukizo la uharibifu, asomaye na afahamu. Watu wanaandaliwa kutoka kukataa kuipinga ibada hiyo ambayo imebeba chukizo la uharibifu. Shetani amewadanganya Waadventista wa Sabato. Ni huzuni kubwa katika kanisa, ni huzuni kubwa kwa ulimwengu. Watu wamepelekwa mawazo yao katika mambo mengine, lakini uovu na udanganyifu mkuu, ibada ya Mungu mwingine imesimama patakatifu na watu hawana habari. Yesu anatoa wito kwetu. Yesu anatoa wito kwetu leo akisema katika Mathayo sura ya 24, kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wake ni wa 15. Yesu anatupa wito, anasema Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Walio katika Uyahudi wakimbie. Ni wakati wa kukimbia, ni wakati wa kutoka, ni wakati tunapoliona chukizo la uharibifu, tunapoona ibada ya Warumi imesimama patakatifu, tunapoona Mungu wa utatu ameaminiwa miongoni mwa Wakristo, fundisho la Utatu Mtakatifu tunapoliona limesimama, Yesu anatoa wito kwako. Yesu anatoa wito kwako mpendwa mtazamaji. Yesu anatoa wito kwako akisema, mtakapoliona chukizo la uharibifu, kwamba leo umepata kufahamu, umepata kuona, umepata kulielewa chukizo la uharibifu, Yesu anatoa wito kwako. Ni wakati wa kukimbia, ni wakati wa kuikimbia ibada ya chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ni ibada kwa Mungu wa Warumi, ni ibada kwa Mungu wa Kanisa Katoliki, ni ibada ya Mungu wa Utatu Mtakatifu kusimama mahali pa Mungu mmoja wa pekee wa kweli aliye Baba. Yesu anatoa wito. Ufunuo sura ya 18 mstari wake ni wa 4. Yesu anaendelea kutoa wito. Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Yesu anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kukimbia, ni wakati wa kujisalimisha chini ya miguu ya Kristo. Mungu akusaidie sana mpendwa. Udanganyifu huu ni mgumu sana kuachilia. Udanganyifu huu ni mgumu sana kufahamu. Hata kuna wengi leo wanaposikiliza video hii, wanaposikiliza mafundisho haya, wanadhihaki, wanatukana, wanasema maneno ya dhihaka na kejeli. Lakini ngoja nikwambie, kila mmoja atatoa hesabu. Leo ujumbe huu umefika maishani mwako. Ni wakati wa kukimbia udanganyifu wa shetani. Ezekieli sura ya 12 mstari wake ni wa pili. Ezekieli 12 mstari wa pili, Biblia Takatifu inasema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, na wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kukimbia udanganyifu wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu ndilo chukizo la uharibifu lililosimama patakatifu pake aliye juu. Mungu nakupe uamuzi mwema. Mungu nakusaidie kufanya maamuzi bora kwa ajili ya uzima wako. Kristo anarudi haraka. Kristo anakuja kuangamiza. Kristo anakuja kuharibu ibada ya uongo iliyosimama patakatifu. Kristo anakuja kumfutilia mbali yule joka udanganya ulimwengu wote. Angalia mpendwa, usije ukaangamia pamoja na joka. Mungu anakupenda, Yesu anakupenda. Ni wakati wa kujisalimisha kwake, ni wakati wa kukubali sauti yake, ni wakati wa kumkubali Mungu mmoja wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, na huo ndio uzima wa milele. Mungu nakubariki sana na uwe na siku njema kwa jina lake Yesu Kristo, amin.